Hii ni Bongo FM Digital, na kama nilivyokuambia kwamba tuko Dodoma kwenye bonanza la wabunge wa Simba Sports Club, lakini pia wa Young Africans.
Roho mbaya.
Wadau hawa hapa ambao wao pia wamekuja kusupport bonanza hili, wako hapa kwa ajili ya kuzungumza machache wameonaje, wakati bado baadhi ya washindi hawajatajwa nani kashinda nani, lakini nataka nizungumze nao tuangalie namna ambavyo palikuwa. Bwana, habari yako?
Habari nzuri mwandishi.
Mambo anasemaje?
Mambo ni mema kabisa mwandishi.
Mmechangamka au mmepoa kwa namna ambavyo unaona kwanza?
Kweli kweli, hasa sisi wananchi.
Hata sasa wananchi Wanasema ni kama mmetepeta sana nyie hapa kwenye mashindano, kwenye kuanzia kukimbia tulivyotembea kule.
sana.
Haya kweli au ni dodoso tu za ndugu zangu?
Hizo ni dodoso tu. Kiukweli ni kwamba wananchi tumebamba kila mahali. Kwenye mita 100 tumeongoza, kwenye kukimbia na magunia tumeongoza. Sasa tunasubiri football tuone.
Yaani kiufupi mmebamba kila sehemu.
Tumebamba kila sehemu.
Kasoro tu huko kila ubingwa tu ndo mlifeli, lakini huko kwingine mko vizuri.
Wabingwa tuko vizuri.
Huko ndo eh?
Tuko vizuri.
Ngoja sasa.
Wapi hiyo kabingwa gani hapa Dodoma?
Turudi kwanza kwenye bonanza jamani. Msikimbilie, tutafika huko. Hem, tuambie dadangu kwanza unaitwa nani?
Naitwa Khadija.
Hadija, tuambie alichokizungumza hapa, anasema kwamba wamewapiga knockout kila sehemu.
Amejuaje?
Haya ni ya kweli?
Amejuaje hiyo knockout kama katupiga?
Kuna maono lakini sikuna kuona kabla ya matukio, kabla hajatoa majibu kuna muda anasema
Subiri mwisho, dakika za mwisho matangazo yakishatolewa na mshindi nani atajulikana, hivyo tu.
Lakini kwa namna ambavyo umewaona watani zako, unawaona wakiwa ni washindani wako kwa namna tu ambavyo umeona kwanza kukimbia, kutembea mpaka kucheza, au bado ni walala hoi?
Wa kawaida sana, kila mtu ana nafasi yake na ana uwezo wake, ndio hicho tu.
Ambacho nimekigundua ndio hicho. Tuambie kitu gani ambacho kimekuvutia siku ya leo, kwa sababu leo umekutana wote ndugu, kwa maana ya kwamba dabi ya Kariakoo, wote ni watoto wa Kariakoo na mmekutanishwa hapa. Kitu gani kimekuvutia na kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa wananchi wa Dodoma, lakini pia Watanzania kwa ujumla?
Nimevutiwa na upendo toka walipoonyesha, ushirikiano, umoja na upendo pia, ndio hicho tu.
Kwa sasa hizi Simba na Yanga mnapendana, ubaya ubwela.
Kawaida hiyo, utani si ni watani wa jadi. Wanajiita wenyewe sijui wananchi, sisi tunaita wenye nchi. Wenye nchi kwa tupo vizuri zaidi.
Sawa, wenye nchi mko vizuri zaidi bwana, umesema. Hawa tumewagundua kwa sababu ya jezi zao. Hatujajua hapa sasa.
Utopolo.
Habari yako kwanza ndugu?
Salama, habari yako?
Safi kabisa. Mambo yako vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Wapi?
Hapa hapa kwenye bonanza hii.
Tunataka kujua upande sasa ni Simba ni Yanga?
Fox ndugu yangu.
Utopolo.
Za Brazil hizi.
Brazil ndio maana haiko tofauti na hii.
Kwa wewe Kiufupi wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwana Yanga bwana. Mwananchi.
Hebu zungumza machache kwa wananchi wako ambavyo umeona, kwa sababu kuna watu wanaangalia kwa macho ya mbali kwamba kidogo kama mlikuwa mmelegea. Sasa mimi sijui ni wao wanasema, kama ulivyosikia ndugu yangu
Tumelegea sio kweli, kwamba sisi tuko imara na tunaendelea vizuri.
Lakini bonanza limefana.
Bonanza limefana, Tumepata burudani nzuri na tunaendelea kupata burudani, na sasa hivi tunangojea timu inaingia ya Yanga hapo na Simba, basi tunaendelea kwa mpira pamoja.
Mmepata burudani. Sawa, ukiambiwa uzungumze hata maneno machache kwa bonanza hili, kitu gani ambacho hasa utakizungumza kama mdau ambao umefika hapa na umeshuhudia haya ambayo unayaona?
Hapa nimeona na mchezo wa mapipa, kukimbia kilomita 100 na mambo mengine bado tunayasubiria.
Okay.
Yeah.
Kitu gani hasa kimekuvutia sasa? Kwa sababu yapo mengi, lakini kuna lile ambalo limekuvutia la msingi ambalo unaona hili
Kitakachonivutia ninangojea mechi ya kati ya Simba na Yanga ambacho nakisubiria ya.
Ikiisha nitakutafuta. Kwa maana hiyo sasa itabidi nikutafuta ikifanyaje? Ikimalizika. Tusogee hapa bwana. Tulikuwa hatujakufikia, hatimaye tumefanyaje?
Umenifikia.
Tumekufikia bwana. Habari, ubaya ubwela au ni nyewe hamuogopi?
Sisi ni gusa achia nenda
Rudi kwetu.
Wapi gusa achia?
Wanasema wameibadilisha kauli, wanasema ni gusa achia rudi kwenu.
Hiyo haiwezi kutokea kwa sababu ni vitu ambavyo hata kimataifa vipo. Huwezi ukawa na lugha ambazo hata kimataifa watu hawawezi kutamka.
Okay.
Gusa achia nenda.
Nyumbani.
Na kule ndo
Gusa achia rudi nyumbani.
Hiyo kimataifa unaweza kaisema
Hiyo kimataifa inajulikana.
Kwamba touch it, leave it.
There is.
Waongelee bonanza hapa.
Hem, tuzungumzie bonanza ambavyo umeliona raha hili ya wananchi pamoja na wanasimba. Kitu gani kimekuvutia hasa ambacho unaweza kukizungumza?
Mimi kwa kweli, kama unavyojua, bonanza inahusisha michezo ya aina mbalimbali, na michezo ni afya, michezo ni furaha, inasaidia watu kukutanisha, lakini pia kufahamiana. Mimi na wewe tulikuwa hatufahamiani, leo tuko hapa tunaongea, tukikutana sehemu nyingine tunajua yes.
Kwa hiyo hii michezo inatufurahisha, inatuweka pamoja, lakini pia inaingia kwenye ushindani. Ushindani kama hivi tumeandaa kwamba ni ushindani wa watani Simba na Yanga. Kwa hiyo tunaona Simba wapo hapa, Yanga wapo, wameshiriki kwenye michezo mbalimbali. Kwa kitu hiki kikiendelea kuwa hivyo, hata kiinchi inasaidia. Hauwezi kufanya uhalifu, hauwezi kufanya nini, kwa sababu mko kwenye michezo kama furaha na inazuia mambo mengi sana. Saizi hapa tungekuwa maeneo mengine tungefanya pengine uhalifu, lakini tuko hapa tuna furaha, tuko hapa tunaongea, tuko hapa na afya, tunatengeneza afya kupitia michezo.
Kabisa. Ndio, ni mzali, ni mkazi wa hapa hapa Dodoma au umezikata kilomita kutoka sehemu nyingine mpaka kufika hapa labda?
Mimi kwa sasa hivi kwa sababu ni mfanyakazi, kwa hiyo niko hapa, naishi hapa, lakini sio nyumbani kwetu.
Yeah. Sawa, ni kipi ambacho hasa unaweza ukakipongeza kwa sababu yapo mengi ambayo yametendeka kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Kwa tulipofikia, ni kitu gani ambacho hasa unaweza ukakipongeza kwenye bonanza hili?
Mimi kwanza ni wapongeza Azania Benki kwa maandalizi mazuri kabisa, nawapongeza. Alafu pia nawapongeza Bunge kwa ushirikiano wao kwenye bonanza hili, lakini pia nipongeze mwamko wa wananchi kujitokeza kwa wingi. Hii inamaanisha kwamba wanapenda michezo. Tanzania ni nchi mojawapo ambayo inapenda michezo. Lakini pia nimefurahishwa na huu ushindani ambao umeonekana kwamba Simba na Yanga kweli ni watani wa dhati. Wameonyesha ule ushindani ambao si kwa kupigana, lakini ushindani wa furaha. Kwa hiyo tunasubiria mechi kati ya Simba na Yanga, nani atakuwa mshindi, lakini na imani kwamba gusa, achia, nenda.
Sawa, sisi tunakushukuru na tutarudi baada ya mchezo wa Simba na Yanga tuzungumze tuone imekuwaje.
Hiyo yani wewe, mimi niko hapa.
Sawa, nashukuru. Hawa ni wadau ambao wako hapa kwenye hili bonanza la wabunge wa Simba Sports Club lakini pia Young Africans hapa Dodoma. Na muda huu tutakwenda kutazama mchezo wa Young Africans na Simba Sports Club wa kutoka hapa Dodoma sasa kwa wabunge na wadau ambao wamefika hapa. Mimi ni Tony Skills, hii ni Bongo FM Digital.
Kesho.